Kuna watu mpaka atakufa anaenda kaburini hajawahi jua yeye ni wa thamani, kwa sababu tu ya hali ya maisha unayoipitia. Lakini ukishafika mbinguni ukajikuta unalala kwenye viruru na vidhahabu, hautembei hata kwenye barabara ya vumbi, ndio utagundua wewe kuishi Marekani lilikuwa swala la muda tu, kwa swala la muda tu. Sasa hivi si unaishi tu huku, umepanga chumba kimoja, yani humo humo kuna gesi, humo humo kuna mkaa, yani chumba kikilipuka na wewe una maisha, ni kama unalala store. Niwaambie kuna maisha sawa tutayapitia duniani hapa, lakini Yesu anapokuja thamani yetu itarejeshwa. Tutaishi kwenye maisha ambayo ndugu zangu tuliyatamani sana, lakini hatukuyapata. Ndio maana nawaambia watoto wa Mungu, vumilieni, ni muda kitambo tu. Hizi fedhea na taabu tunazozipitia ni za muda mchache. Saa inakuja tutaenjoy maisha ya umilele. Kafursa ulikopewa kakuhubiri sasa hivi, hubiri, maana aka kakazi kana mwisho. Hizi pesa hizi mbinguni tukifika kule maisha ni matamu, hutalinga, hakuna classes kule, hakuna tajiri, hakuna maskini, hakuna wachini, hakuna wakati, hakuna. Kwa hiyo Mungu alikokupa hako ka uwezo kadhihirishe sasa hivi ya kwamba Mungu haukunipa kwa bahati mbaya, ulinipa kabisa ninayestahili kufanya kazi yako. Hana nihuzunisha mwenye karama akakaa kimya, mwenye pesa akatulia. Tunafanya harambee ya milioni 30 Segerea, na wewe unafahamu benki una milioni 800 na umetulia tu hapo. Maikuwa pale una milioni 800, tuna fundraise milioni 35, umetulia tu unatuangalia. Jamani, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Bwana wabariki sana Segerea.